Sasa insha Allah tuzungumzie kidogo nikah, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza pia kuingia katika jambo hili akisema, ya ma'shara shabab, tunamwambia naam, tunakusikiliza ya Rasulullah, maneno yako hatujakuona, tunakupenda, tunakukubali kweli kweli, na unachokisema tunakisikiliza kwa masikio ya moyo. Vijana sikilizeni kauli yake, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, man istata minkumul ba'ata, atakayekuwa na uwezo wa kuoa, falyatazawwaj, afanye haraka aoe. Lakini pia kabla sijaendeleza mwisho, akasema hadithi nyingine, ad-dunya mata'un, dunia ni sehemu ya kustareheka, wa khairu mata'i dunya mar'atan saliha, lakini starehe bora ni kumpata mke mwema, mke mzuri. Mke mwema, mke mzuri. Ni kweli aliyoyasema Mtume, tunasema sadaka Rasulullah. Na sisi tunataka wanawake wazuri. Tunasema hivi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani wewe ukiwa na chai ukiweka mkate utalainika tu. Hakuna mwanamke kiburi, hakuna mwanamke mtata, hakuna mwanamke asiokuwa na heshima, hakuna mwanamke mbaya. Wanawake wote dunia nzima, nasema kwa mdomo mpana, ni baba mmoja na ni mama mmoja. Ukimtaka mke wako awe kama huru la aini, atakuwa tu. Na ukimkosea timing katika dunia, hakuna kitu Allah amekiumba afu akakisifu kina matatizo. Inna min kaidi kunna, Allah anasema inna kaida kunna adhim. Alafu anasema sehemu nyingine inna kaida shaitani dhaifa. Alafu anasema sehemu nyingine wa khuliqal insana dhaifa, binadamu ni mdhaifu. Vitimbi vya jini lile shetani ambalo hulioni, usione mchezo jini, Sheikh. Jini kwanza hana maumbile maalum. Jini anaweza akajibadilisha akawa kama punje ya sukari. Jini anaweza akawa kama sisimizi, anaweza akawa kama paka, akawa kama mbwa, kama nyoka. Ndio pale sema inna shaitana yajrib majra dam, shetani jini linalala katika mionzi yetu ya pua. Ndio maana kisunna ukiamka itakiwa upenge pua yako mara tatu, fa inna shaitan yabitu ala khayshumina, shetani analala huku puani. Lakini shetani anaingia anapiga mbizi katika mishipa yetu ya damu. Kwa hiyo ana uwezo wa kujifanya mdogo mpaka akawa kama seli hai sahani au seli hai nyekundu za damu, wale walinzi, na anaweza akawa zaidi ya hivyo. Pamoja na makeke yote ya majini, inna kaida shaitana dhaifa, vitimbi vya majini vidogo na mashetani, lakini vitimbi vya mwanamke la haula, vikubwa. Na vilimtokea Mtume Muhammad na utume wake akayumba. Allah akaingilia kati, kucherea ataharibikiwa huyu. Sasa mimi na wewe sijui nani ataingilia kati. Kwanza hupati wahai, hupati wahai. Sasa nikutonye min shiqawatil mumin mar'atan su markaban su baitun su. Hapa muumini mwenye matatizo msikitikieni. Mtume anasema mwenye mke mbovu, mwenye mke mtata, hilo limechukua namba moja. Alafu mwenye gari mbovu, lakini mwenye nyumba mbovu, lakini mwenye mke la haula wala quwwata. Hata kama umeenda Maka mara 100, hata kama una pesa, we huna raha na utaharibikiwa. Ndio maana wataalamu wanasema hivi, inna waraa kulla rajulin adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume alotahawal, aloleta mabadiliko makubwa katika society, alokuwa na maduka makubwa Shauri Moyo, au kajenga ghorofa, sote tunakodisha kwake. Kila mwanaume ambaye ameleta mabadiliko makubwa ya mafanikio katika ulimwengu, watu wa saikolojia wanasema hakufika hapo isipokuwa sapota ya mwanamke. Kwa lugha fupi, kila alofanikiwa nyuma kuna mguu wa mwanamke. Mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke aliyokuwa naye, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei design ya mwanaume aliyokuwa naye. Ndiyo maana mwanamke anaweza kuishi na mwanaume yeyote hata kama hajampenda kabisa, lakini mwanamke never, lakini mwanaume never. Mwanaume hawezi ishi na mwanamke ambaye hajampenda kabisa. Atapunguza siku zake za kuishi mapema, atarudisha registration mapema, atarudisha namba aliyosajili mapema. Ndio maana kuna aya inasema, hii ni dhamiri ya mudhakkar, fankihu, sio oleweni, oweni, mataba lakum minan nisa, wale wanawake mnawaelewa, mnawapenda, sio unavamia vamia tu. Twende kidogo kidogo tu tufungue mafaili, utanielewa hapo ulipokanyaga umefeli. Watu wa usuli wanasema ukiwa unakwenda kuoa baba, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya mti na mzizi wake, kwa sababu ile sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujitengenezea maisha au kujiharibia. Na kuna watu walivyooa kama ameingiza mkono kizani. Sasa si nikwambie sasa, tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke huolewa na mambo manne. Hasabiha, la kwanza namba 1 na saba. Wewe unavamia vamia tu hivi. Unajua kuna baadhi ya mwanamke ukimuoa, kama una pesa inafilisika yote, unaanza moja na uendelei. Lakini kuna mwanamke ukimuoa umewasha taa katika maisha yako, utafanikiwa sana. Na research ya Kiislamu ndio iko hivyo, litaskunu ilaiha. Kuoa ni kuleta utulivu wa maisha, utulivu wa kheri, utulivu wa maendeleo. Ndio maana kuna aya zilimsifu Mtume alivyooa akafanikiwa. Wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta we maskini tukakutajirisha kwa kuoa mke anaitwa Sayyida Khadijatul Kubra. Mtume alilenga sana, aliingia palipo ndipo. Alivyooa tu kafanikiwa sana. Hata dini yake ilikuwa mstari wa mbele, ilikuwa mstari wa mbele sana. Sasa basi, mwanamke yoyote anafanana na mwema na mbaya, ila timing ipo kwa mwanaume. Lazima kuishi na mwanamke kunahitajika timing ya hali ya juu sana. Kwanza nikuambie, jicho la mwanaume, tamaa ya mwanaume ipo machoni. Wanawake hawana tamaa katika macho. Kwanza nataka kurudia tena, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wote ni binadamu, lakini aloumbwa ni mwanaume, mwanamke alikuwa hajaumbwa. Mambo yalivyoonekana hayatokaa sawa, katoka toka tu ubavuni kushoto kiajabu ajabu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni fotokopi ya binadamu. Anaambie sasa, picha kamili na fotokopi au simu, tolea la kwanza alafu naye kuchakachua, nafikiri ushajiongeza, ushaelewa mwenyewe. Ndio maana wakaitwa Hawa. Japokuwa siku zote fotokopi inakuwa ina machachari kweli kweli. Hata Mchina imeshatengenezwa pikipiki ya Kijapani, pikipiki yenyewe milioni 5, alafu analeta za Kichina, mara ina kengere, ina honi, ina redio, makeke kama yote, la alafu inauzwa sijui milioni 1 tu. Basi na hawa nao wana makeke mengi kuliko kile kitu original. Miongoni mwacho akili yao ni kubwa kuliko mimi na wewe. Hatari kweli kweli. Mwanamke anaweza kufanya mambo manne kwa one time, na kati wewe mawili huwezi. Mwanamke muone hivi hivi, akili yake kubwa, ana IQ kubwa kuliko mimi na wewe. Huyo ndo mwanamke huyo. Anaweza akafanya mambo manne time moja. Sasa hivi unaweza ukamkuta anapika, anasonga ugali. La kwanza hilo. La pili, Anaongea na simu. Hapo hapo la tatu ananyonyesha, la nne anakoleza moto na miguu, alafu anaongea na mume wake na hata achanganye. Yaani yuko sawa, hababaishwi kabisa. Siku moja kuna mtu mmoja anaendesha gari, mara taa zikawaka, baada aende watu wanampigia honi pa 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 pa. Mmoja akasema yule atakuwa anaongea na simu, nenda kamgongee dirisha. Alipofika ngongo ngongo, bwana wewe tembea bwana gari huko. Ah, ndo anashtuka kweli kweli. Yule mwenzie anamuuliza ulijuaje? Ambia ile kauli inayosema mshika mawili moja huponyoka, hii ni wanaume. Yaani akili ya mwanaume haiwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Sasa kuna kibarua. Nikikupa zizi la mbuzi, ngamia, ng'ombe, wachunge watakutii. Utapeleka huku, utapeleka huku, utaingiza zizini. Rahisi, kwa sababu si unawazidi akili. Sasa nikupe mtu mfano wako, alafu amekuzidi akili, ana mtizamo kama wako, saa nyingine yeye anaona mbali kuliko wewe. Huyu umuongoze mpaka umweke kwenye control, kazi ipo. Ndio maana mwanaume mwenye wake wanne huyu anaitwa mashine. Na usirogwe mtu hata kama eti ni shekhe, ni ustadhi, eti bachelor hajaoa, wewe una mke ukachukua ushauri kwake, atakupa nini huyu? Anaijua ndoa huyu? Atakupa kala Allah kala Rasul nyingi. Alikuwepo zamani shekhe mmoja anatoa nasaha za ndoa hatari, afu yeye mwenyewe msela. Siku hiyo anaoa, anaambiwa shekhe, sasa funga mdomo, sisi ndio tunaijua ndoa, wacha tukuhusie. Na ukiwa na wake wawili usiende kuchukua ushauri kwa mtu mwenye mke mmoja, anakupoteza, hajui hizo bahari. Hajui hizo bahari. Mfuate mwenye wake wawili, mfuate mwenye wake watatu, mfuate mwenye wake wanne. Mtu mmoja alikuwa anasema inawezekana mtu akiwa na wake wanne, inawezekana akifika kwa Mungu akamwambia bwana nenda zako peponi. Haya, kwa nini? Ambia we moto wako ulikuwa kule kule duniani. Kuna shughuli kweli kweli, si kidogo kabisa. Sasa pamoja na yote, huyu mwanamke huyu ye tamaa yake haipo katika macho. Mimi na wewe, mwanamke ni mzuri jamani, wanawake ni wazuri, na uzuri wao wana viungo 99, hadith wala haraj. Yani kuna vitu ukiviona unakohoa bila kuwa na kikohozi, shingo kama feni kila saa hivi tu hivi tu, yani kila ukiangalia hivi kila astaghfirullah astaghfirullah, muthul ain. Na vile viungo vina faida kweli kweli. Cha mwanzo ni kifua, acha mchezo. Kifua cha mwanamke ukikitizama tu wanasema unapata vitamins, na ndio maana alooa hakondi. Ya mtu akioa na kitambi kinashuka na ananyorodeka, anakuwa mzuri zaidi. Cha pili face, cha tatu shape yake, na vingine vinafuatia. Kwa hiyo tamaa yetu ipo katika macho, lakini mwanamke tamaa yake haipo katika macho, ipo katika masikio tu basi. Ndio maana mkipita barabarani akatokea kwa bahati mbaya mwanamke kapita kamwona mtu yupo uchi, wala hawezi kuangalia sana sana, atajuta, yule naye babu hana hata aibu, anakaa vibaya pale. Lakini wewe unapita unamkuta mwanamke jalalani, alafu chizi chizi hasa hayuko mzima, we mzima, alafu unamkuta yupo uchi, alafu ndo umepita lesi, au unarudi vipi? Alafu unaanza kujiliwaza, japokuwa chizi lakini mashallah Mwenyezi Mungu kamjalia kweli kweli. Nini shekhe wewe? Ndio maana siku mbili tatu hapa akiwa chizi analala chini ya magari, siku mbili tatu unamkuta ana mimba bwana. Sasa ulizeni, hivi chizi mwenzie kaja kukamatia mimba hii? Unaweza ukakuta ndio muuza spare mkubwa, bosi shauri moyo, kaondoka mazima na yule chizi. Hapo hatuna ujanja. Ndio maana kuoa kwenda mbele. Mtume wetu anapenda ndoa, sio anapenda wanawake. Na mtu apate cha kupata kama hajamiliki mke bado hana utulivu. Ila sasa pamoja sisi tunawapenda, eti wao wanapenda zaidi kuliko sisi. Ye kupenda kwake ni tofauti na sisi. Mwanamke anapenda kauli nzuri, maneno mazuri yale ya kumjaza, kumsifu. Yani ndio wameumbwa hivyo. Yani vile unavyokuwa na hisia na mwanamke, yeye hisia zake mpaka umbusti kwa kumpa maneno mazuri. Ndio maana tukiingia peponi, Wanawake, wanaume wanapewa mizigo mingi mingi, maskini sijui wanawake 72 tena. Jamaa maskini kweli kweli. Na ukweli wa mambo tusidanganyane, yani tunasali, tumeambiwa mengi peponi, lakini uongo tunawaza wanawake kuliko lolote lile. Kila saa shekhe, kuna hurul aini, naambiwa kalio lake futi 40, yani uwazi chengine hivyo hivyo tu. Mmoja akasema nitawazibua, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini wanawake wao hawaozeshwi, wanaume wengi, kwa sababu Allah anajua cha kuwastarehesha. Mwanamke wa kidunia akiingia peponi, wale hurul aini wote watakuwa wanamwimbia nyimbo, wanamsifu, wanamfanya malkia, wanamtandikia kitanda, kwa sababu mwanamke anataka status na fahari. Hili ataona kubwa sana kwake peponi na linamtosha kweli kweli. Na hata huku duniani ukimwona mwanamke anampenda mtu, chunguza, ima atampenda shekhe fulani kwa sababu yule shekhe anaonekana katika jamii, au msanii fulani kwa sababu nyimbo zake zina hiti. Hampendi mtu tu eti kwa sababu anampenda awe naye, anampenda kwa sababu ile sifa aliyokuwa nayo yule bwana itavaa kwake. Mimi nikionekana mtu wa mtu fulani, mwanamke wa msanii fulani, wa shekhe fulani, yani anataka ile kujipiga kifua tu. Ndio utakuta wanawake wa mashekhe, hasa shekhe yupo kwenye mitandao akisafiri migration, mama we unaenda wapi? Basi hatajaulizwa, mimi ni mke wa Sheikh Othman Michael, unamjua kwenye mitandao. Alimradi wanataka ile fahari wanawake. Sasa we mwanaume, wewe ukimuona mwanamke jicho la kwanza, upendo wako unaenda mbio, unakuwa 100%. Yeye bado hata hakupendi, ila sasa unaanza kumuingizia vile anavyopenda, unaanza kumsifu msifu, unaanza kumjaza, mashallah, shingo yako, nywele zako, wallahi wewe utafikiri ule udongo wa mwisho umepewa wewe. Yani Mwenyezi Mungu, wewe dada kakupa kila kitu, ila kitu kimoja tu hujapewa. Kwa sababu anapenda sifa, atauliza makubwa nini sijapewa? Namba zangu za simu hujapewa wewe, hujapewa hizi. Unakuta mwanamke, we nawe, chukua andika sifuri, alimradi asifiwe. Sasa kila siku unavyomjaza anazidi kukupenda. Ukibahatika kumuoa mwanamke alivyo, hawezi kukashifu nguo kwa mwanaume yoyote ila amempenda. Ila ukimuoa, maajabu, kila siku upendo wake unapanda, wa kwako unaruzi. Sasa mwanamke kwa sababu upendo wake ni mkubwa kuliko wa mwanaume, alivyokuja kwa mwanaume amefuata vitu vitatu na ndo njaa tatu. Tena njaa hizi zipo pamoja na kiu kali. Unajua mtu akiwa na njaa na kiu lazima ale. Asipokula atatafuta sehemu ya kula, hata kama sio sehemu sahihi. Na wanawake hivyo hivyo. Kila mwenye mke ajue mkewe ana njaa tatu. Wallahi nakuambia nikiwa katika makama ya Mtume Muhammad, ukimuonesha mwanamke upendo utapata kila kitu kutoka kwake. Utabandikiwa maji, utatwiwa, utaheshimiwa, utapendwa. Mke wako ukimpa vitu vitatu atakufanyia mambo matatu. Kila siku atakufanyia mambo matatu. La kwanza, mwanamke itakiwa amgawe mume wake maeneo makuu matatu, na kama hakufanyii hivyo una bahati. Asubuhi amfanye mume wake kama mtoto wake. Mnamjua mama na mtoto. Mama anaamka mapema kujua mtoto wake anajisaidia saa ngapi, atavaa nini, atakula nini. Sasa wewe unaamka, mkeo ndo anakoroma na umechelewa wewe. Mwanamke anayejitambua, wewe unakuja kunywa chai huku kwenye magenge kila siku na umeoa. Umeoa nini wewe? Mwanamke akubali, lakini kama ya mambo matatu umempa. La pili, mchana anakufanya kama dada yake. Unajua mtu na dada yake tena wanaweza akakumbatiana wakafukuzana, hawana magomvi. Na mtu kuishi na mke wake kama dada yake si mchezo. Kuna watu miezi miwili mitatu hata waongei, akija wamenuniana. Siku hizi wanaliwazwa na TikTok tu, namkuta mtu yuko kama mwenda azimu ndani lakini hacheki na mke wake. Sehemu ya tatu, amfanye kama hawara yake. Ili uyapate hayo, hizi njaa tatu mshibishe. Na kama hujamshibisha hizi njaa tatu, kuna sehemu anakula mke wako. Wazungu wanaziita LCC, Love Care Concern. Njaa ya kwanza ya mwanamke anahitaji true love. Hivi vitu lazima usomeshwe.
Mwanamke anahitaji mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, anahitaji kupendwa, hahitaji chengine chochote. Ukimuuliza mtu hapa sasa hivi, bwana unampenda mke wako? Ah, sana Sheikh. Juzi tu nimetoka kumjengea nyumba wife, juzi tu nimetoka kuweka stock ya chakula. Ah, bwana wewe. Hapo ndo tunapokosea wanaume. Unaweza ukawa unampa mwanamke kila kitu, lakini analalamika, mume wangu anipendi kabisa. Hata watoto shule nzuri, wana school bus, lakini wanasema baba hatupendi. Upendo bwana sio kukurupuka. Upendo una malighafi zake, una mbegu zake. Chukua mbegu hizi. Wewe hujui upendo unapandwa. Israel hubbu tahsudul hubbu. Panda mapenzi ndo utayavuna. Utayavuna. Jambo la kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti, lazima mlijue. Japo ni sehemu ya upendo, lakini kidogo tu. Ukitembea hovyo, ukimpa binti mimba leo, akienda ustawi wa jamii unashtakiwa, unawajibishwa, bwana, lea mimba hii. Akizaa lea mtoto, kila siku unalipia. Haya, niambie, ndio unapenda sasa? Si ni out of love ile? Kwa hiyo kuhudumikia na kupenda vitu viwili tofauti. Upendo wa mwanzo ndo kilio cha wanawake. Mbegu ya kwanza tafriqi alwaqti. Cha mwanzo anahitaji muda. Mwanamke anatakiwa kupewa wakati, kwa sababu anatakiwa mwanamke aongee sana kwa siku na asikilizwe sana. Umpe muda, lakini muda muhimu. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Mwanamke anataka muda muhimu. Mchana kama huu umerudi nyumbani ghafla, vipi kulikoni? Nimerudi tule chakula cha mchana wife. Anataka umshike mkono, mnaondoka wote out. Aulizwe, bwana huyo nani? Huyu ndio mume wangu baba fulani. Anasikia furaha mwanamke. Kweli umekuja kutafuta alfajiri, umetoka nyumbani, unarudi saa 4, na hiyo saa 4 sio nyumbani hivyo, kijiwe cha kahawa. Na ukiingia ndani kule TikTok, Facebook, sijui kusomeshana, sijui kufanya nini, yani huna muda naye. Ukiingia kitandani wewe unakwenda kulala. Hili ni tatizo. Mwanaume bora ana mambo mawili. Wanasema jambo la kwanza, mwanaume bora ni yule anayetoa muda kwa ajili ya mke wake. La pili, mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mke wake. Mwenyezi Mungu ajalie tutawaliwe, semeni amin. We sio kutawaliwa huko nako kufikiria wewe, sio kutawaliwa na wanawake. Kwa kweli tumewakosa, hatuwapati kimahusiano, tumewapoteza. Mtu mmoja alikuwa akizungumza, jamani, mnajua kuwapenda wanawake, mnapendana na wake zenu? Ndio, tuna maelewano, lakini uongo. Akasema sawa basi, naomba mtu mmoja. Mwanamke kaumbiwa kusikia siku za mwanzo kabla hujamuoa, ile kwa kila siku unamtumia jumbe kama zote, vipi, I love you, nakupenda sana, muda wote. Sheikh, tunakuongelesha bwana, fungua ile otoneta. Haya kaka, subiri nakufungulia sasa hivi. We naye bwana, unaona wanakuzingua, unatuma voice, haya niko hapa mwendo kasi, basi haya baadaye utaniua huyo. Kila saa mtoto watu unamchanganya hivyo, kila saa akiangalia, akikuandikia message tu hai, unadondoka ukurasa mzima. Upo Kariakoo kwa mwendo kasi mpaka ujifoto, nipo hapa kwa Magufuli, umeona eh? Hata kama unalala hi hi, good night, good night, unamsumbua, umemzuzua. Hicho ndo alichokuwa kikifuata hicho. Ukishampata zile message hakuna. Wanasema wanaume wana mlango wa kuingia, wa kutoka hawana. Sasa mtu mmoja asema anayempenda mke wake, la mwanzo anampa muda wa SMS. Unajua kisaikolojia wanasema mwanamke ile kumwambia I love you, nakupenda, umwambie kama unavuta uradi, I love you, I love you, I love you, kwa sababu kila dakika tatu, hii ni saikolojia, mwanamke anasahau kama anapendwa. Ndio maana saa nyingine anakuambia hivi, wewe unanipenda, ataka asikie kutoka kwako. We mara ya mwisho tukiulizana hapa, muogope Mungu Ijumaa, sema mwenyewe, mara ya mwisho kumwambia unampenda lini? Mara ya mwisho lini? Tokea siku ulivyotaka kumuoa. Watu wakaulizwa msikitini, mnawaambia tunapenda? Ndiyo tunasema. Akasema basi, the way of life is short, njia ya mwongo si fupi. Kila mmoja aandike message sasa hivi, amwandikie mke wake I love you. Basi kila mmoja akaingia kwenye message I love you, I love you so much. Yule kiongozi mjanja Akasema sasa tukiwa tunasubiria majibu, badilishaneni simu, kila mtu ampe mwenziwe simu yake, tunasubiri message zitakazorudi. Dakika mbili tuka ta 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 ta. Hey. Message ya kwanza iliyorudi, mwanamke kajibu makubwa leo. Mwingine anasema samani we nani? Hajazoea. Njaa zingine wiki zijazo tutakapopata fursa. Mwenyezi Mungu atujalie ndoa zetu ziwe salama. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وساد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.